Iko Nini. So the biggest news on Sunday ilikuwa ni story ya accident fulani ile happen na Thika Road. So wacha tusikize hii.
Now, angry boda boda riders have torched a vehicle belonging to Makueni, rather belonging to a police officer in Thika outside Makongeni police station after he allegedly shot dead two riders. The incident followed a confrontation in which the officer is said to have knocked down a boda boda rider and his passenger. When other riders questioned him, he allegedly opened fire, killing two of them. The enraged riders then set his vehicle ablaze. Police have since arrested the officer, who is being detained at Makongeni Police Station.
So ukisikia hii story, I think hii ndio nasema wanaitaga a series of unfortunate events. So the first unfortunate event of course ni karao mwenyewe kugonga au like the boda boda guy na the passenger. And I think the other series of events unfortunate ni sasa wasee kutokea hapo, na after wasee kutokea huyu msee ku end up akishoot hawa watu. And wacha tusikize the whole article, I'll have to come back to his story because hii kitu from the outside looking in, it's a very open and shut case. But then tukiangalia the other side, lazima tuangalie side that there are things that we need to change sisi wenyewe as Kenyans for us to avoid such situations fully.
Mtu wangu akiwa amebeba customer wake akaguzwa nyuma na gari. Hapo ndipo wale walikuwa nyuma walikuja kusaidia kuuliza huyu mwenye amewaguza, mbona unaenda na umekwaruza watu pale nyuma? Ndio jamaa alitoa bunduki akashoot hao majamaa wawili wenye sio wenye walikuwa kwa accident, wenye walikuwa wanakuja kusaidia, ambapo wenye walipata wenye aligwaruza na gari hao hawakuumia, waliguzwa kidogo, lakini pikipiki ndio iliharibika.
Sisi ni watu wa pikipiki, tukiambia mtu wenyu ndio ako na makosa tutalete, lakini askari akiwa ni yeye ndio ako na makosa.
So nacheki hapa, ukisikia hii story unasikia the first thing ni huyu karao aliguza boda, alafu wasee wakaanguka, alafu he didn't stop. See, first series of events hiyo ika happen. Then of course wasee, this time I think this is justified for wasee kwenda kumfuata, alafu of course kumfuata akapata like they met a killer cop. So the killer cop took this opportunity, akabaki amecommit two murders. So of course ni msee ana belong in jail, ana need kurot huko. So that's the scenario ili happen Thika. But now we have to go back and look at other scenarios that have happened in this country. Every time there's an accident between a boda boda na msee kwa gari, watu assume automatically that msee wa gari ndiye ame make mistake. Alafu with other times inakamigi kuna kuwa na hii phrase moja Kenya tunapenda sana, oh, anadharau maskini, oh, mnyonge hana haki, oh, oh, oh. So unapata in such a situation wasee wako na gari ndo unapataga au hepa. So huyu karao of course ye ni karao, so aliamua tu kuwa na impunity, but mostly unapataga wasee wa gari uhepa, na uhepaga because of the way we as Kenyans are going to react. We are just going to assume that huyu msee amecause accident because yeye iko kwa gari na anadharau watu huko kwa boda boda. But the reality is sisi wenyewe tunajuaga wasee wa boda hudo vitu za ajabu kabisa. Unaweza kuwa uko pahali hivi unashtukia msee wa boda amekam na direction hafai kukuja nayo. So I think this is a societal problem and this is something that needs to be looked at, because one thing about life is we always look at life and we say it can never happen to me. So kama wewe uendeshaga gari, ukiona gari ingine imechomwa, uta assume yeah, hizi ni happenia, but ni kitu inaweza kuhappenia. Na hii kitu inaweza kuhappenia because lazima tujue an accident ni accident first of all. So unless tuko 100% sure about the series of events, then kuna vile tunafaa kukuja. Alafu hata tuseme msee wa gari yuko kwa the wrong, haimaanishi that gari inafaa kuchomwa. Another thing ni msee wa boda akiwa on the wrong haimaanishi boda inafaa kuchomwa. But tumecome up na hii society where so embrace lawlessness and alafu tunaitreat kama this very higher calling ile, especially hiyo part ya oh, sisi maskini tunadharauliwa, oh, watu wa magari wanatudharau. Hakuna mtu anakudharau, unapataga kwa mind yako wewe mwenyewe ndio umejidharau. Alafu sasa tunaenda up na situation kama hii. So hii situation, of course, a lot of people ended up giving their own versions, so I don't know the version that I'm supposed to trust fully, because kuna hii version moja umesikia umse akisema that msee wa boda aliguzana alafu akabaki ameenda hapo mbele. Then kuna mwingine alibaki amepatiana version, I think I saw this version online, ilikuwa like, oh, 3 people are dead. So ilikuwa inasemekana that wale wase walikuwa kwa ndai Ilikuwa wapi? Ilikuwa niyo ati the correct version of the Thika triple fatal accident. Ilikuwa ni Diano. A DCI officer is on the run after a fatal hit and run that escalated into a triple homicide. The officer driving an Audi first hit and killed a boda boda rider. As people gathered the scene, he allegedly shot and killed two bystanders. So wachiki, this was not the true version, but this is the version that really spread. So the version was aliguza, wakaumia, but si vibaya sana. Wasengine akasurround gari, alafu akabaki amewaangusha. Alafu inasemekana fala mwenyewe pia kuna sana anasema he was drunk, and that's the reason why he behaved like that. So this guy, this specific guy belongs in prison. But after that, we as a society have to look at the way we look at boda boda accidents, and also make boda boda people know that it's not always the person in the car that's on the wrong. Because mi nishakuwaga kwa situations zile, saizi muaga scared, like hata kuna saa ingine unakuwaga like, mwafu sichukue nda yangu, alafu nafikiria sichukue gari yako, kuna wase wa boda, hii si gari yangu, naweza make like a mistake ile mimi mwenyewe 'cause sijazoea. 'Cause ile time nilikuwa na drive 'cause ni kitambo, sijaown gari for a very long time. Wase wa boda hawakuwa this many. Right now there are too many, and I see them doing crazy stuff zile unakuwaga mpaka unashindwa huyu msee anajua that haiko ndani ya anything, ye mwili yake ndio iko out there. So nashindagwa, what if uende umeindicate vizuri kabisa, unaingia left, alafu ye juu ako na haraka akuwe na kuja straight, alafu mgonge anguke, what's going to happen? Mfala zitakama, oh, unadharau maskini. Alafu 'cause kuna hii kitu ingine pia ina happening hapa Kenya where we subconsciously tuna worshipigi poverty. That's the reason why ile time hata Ruto alikuwa anatuambia dynasty versus hustlers, tulibaki tumerelate na Ruto. Na sasa hiyo Ruto has never been a hustler. Unajua Ruto, okay, but he's been a hustler with the true definition of a hustler, which means of course ni thuggery. Yes, so he's been, but he's never been someone who's just earned an honest living and earned an honest shilling. He's never had that. So he can never relate to Sisi. But we wanted to lie to ourselves that this person relates to us. And what ended up happening, of course, tukaend up tumemvotia. Why? Because ilikuwa mafala wengine ni wadosi na wanadharau maskini, sisi ni maskini na tunadharau. Saizi ameanza kuvaa hizi nguo very expensive, unachiki mafala zinaniandikia kwa inbox ati hizo nguo anunui na pesa yake, anapatiwa for free. So sasa kila mtu atakupatia Stefano Rich. Okay, so I think hustler, a person adept at aggressive selling or illicit dealing. Two, a prostitute. Sasa sisi tunajua msee wetu anakuwaga a person adept at illicit dealing. Unacheki? That's what the country is going through. But we always want to hiyo kuglorify nini. Hata majuzi nacheki mseka Ruto, when he was empowering people, what did he do? He decided to give them boda bodas. If you had to ask me, there are too many boda bodas on Kenyan roads. We don't need more. But of course, he ended up being this hustler guy, and that's the reason why nowadays unamcheki hustler. Yeah, kuna hii picha niliona jo akiingia kwa ki S560. Yeah, niko sure jo alisikiaga ama hii ni S560 ama hii ni 8 S556D, sijui hata jo. I think ni S560, kuna na S550. Yes. Cheki ampigilia red bottom shoes. That's your hustler for you. So this is a society that we built, and I feel like we need to walk away from that. We need to go to a society that we don't judge people by if they have money in their pockets. Alafu just 'cause someone who has money amekufanyia kitu mbaya haimaanishi kuwa na kudharau. Unacheki? So that's another thing, shida ile pia tuko nayo. Like mtu akiwa tuna pesa kidogo inakuwa like, ananidharau. Hakuna mtu anakudharau. Kuna saa zingine tu waga unajidharau kwa kichwa yako. But kutoka hapo pia kuna this big mystery jo. And the big mystery ni, I don't think it's the sort of mystery that you want to solve on a Monday morning, but I still need to ask. And the question is, hii haga huwa real ama si real? So naongea juu ya haga gani? Okay. Kuna hii picha nani alikuwa ameweka, is Ruth Odinga the most hardworking woman representative in Kenya? So ilikuwa Kavuli ndiye alikuwa ameshare hiyo. Alafu hii ikanikumbusha kuna video fulani ile niliwatch huyu mother, and on that video she's walking on stage, alafu akiwa on stage ni kama people are so amazed ama so I don't know, like wameshtuka juu ya haga yake mpaka people are not clapping, mpaka she had to turn around and ask people to clap. And I'm there wondering like what's going on? Nini waga ameka chini ya hii skirt? Ni haga oriji? Ni ugonjwa? Ni I don't know, man. Like, this is surprising. Hata Mr. Didmus Barasa alikuwa, "I know I have blood on my hands, but I have ass on my hands."
Usipite mbele yangu.
Damn. Hiyo haga jo. I don't know, man. Actually don't know. I don't know. I don't know. I don't know kama ni real. I don't know what's going on there. But vile nimesema, it's not one of the things that you want to follow up on a Monday morning. But yes, another headline ilikuwa on Sunday, ilikuwa ni former Rongo and ex-Moi Kibaki era minister Dalmas Otieno dies at his home in Nairobi after a short illness. Family confirms. Ubuda alikuwa how old? Alikuwa 80. Yes, alikuwa 80. Na history yake imeniremind like one of those things that, like one of those horror stories zile nishaichekigi. Na ilikuwa story ya mtoi wake. And mtoi wake alidedigi, ilikuwa ni wapi jo? Alikuwa anaitwa Isaiah Otieno. Alibaki amedai maside za Canada. And alidaigi maside za Canada in like one of those freak accidents. Ilikuwa, I think Kenyans waliandikaga ni Kenyan's minister son who died after chopper landed on his head. So uboy inasemekana alikuwaga kaa mimi, unajua ile watu wanapendaga noise cancelling headphones. So kuna nikaa helicopter, I think ilikuwa inaanguka ama ilikuwa ni ndege. But yes, kuna ni a jet ranger. Okay. Ilikuwa inaanguka, alafu ikianguka, yeah, ilikuwa helicopter, yes. People were screaming at him wakimwambia like cheki cheki cheki, but hakucheki. Kwa some really good noise cancelling headphones, and that's how he ended up losing his life. And it's one of those tragic stories that also shows you how life inakuwaga so unpredictable. Unajua, like you can just be there chilling and then life comes for you. So yeah, Ubuda anaitwa Dalmas Otieno. I don't know much about him. What I know is kama he survived in the Moi era, I don't expect that he was a good person in quotes. Of course, we always celebrate people who've died and we wish whatever, because we all fear death. But only survived in the Moi era, because Moi was such a cold motherfather that if you are one of his confidants, considering that Moi ni mse alidedisha Ouko. Ouko alidedi when? Ouko alidedi 35 years ago. Yes. So kan 35 years ago inamaanisha huyu buda alikuwa 45 at that point. So Moi was that character. So I don't know. I don't know much about Dalmas, but what I know is kama ulisurvive hizo siku za Moi, then I can't then turn around and claim the way you are this great human being that walked this earth. But also I won't say you are bad, because you had to survive. Najua kuna kuwaga na ile pia self-preservation. Moi was not the sort of guy to just challenge. Yes, because there's also that where we all feel like if we lived ama if we were adults that time, we'd have challenged Moi. And that's not the case. And that's the case that unapataga wase, especially right now because of social media, you'll find people dismissing Gen X and boomers and saying the way they are cowards and the way they did nothing. Na saa hiyo ukiangalia our neighbors, uangalie Uganda, uangalie TZ, you notice how much Gen X and boomers in Kenya did, that we ended up with this society where we can talk, najua, and talking does not guarantee death and disappearance. In akina UG, talking guarantees death and disappearance. Like those zile ni nchi kundule kabisa. So I think saa zingine we take that for granted and we end up like criticizing those generations, because I think maybe social media makes us feel some type of way about ourselves, where we end up feeling so proud of ourselves and to not forget that life is not as black and white as we'd want it to be.
Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Usisahau Lemfi kupatiaga very competitive rates ikikam to exchange rates, lakini apart from that ukitumia promo code iko nini unabaki umepata $20 cashback on your first transaction. Na kitu moja na cheki jo, kuna hapa watu 55, watu 55 wako US na Canada, washa verify accounts zao, lakini bado hawaja transact jo. So baki umetransact jo, your first $100 utapata $20 cashback. Na pia usisahau kama tayari usha transact na umekuwa ukitransact through Lemfi, for every $50 umekuwa ukispend, umekuwa ukijishindia reward points. Na hizi reward points pia kuna vile tunaweza end up tukiziboost. Tunaziboost aje? Sasa nataka ubaki umeregister for the newsletter ya Lemfi. Newsletter ya Lemfi hatutakutumia vitu za kipumbavu itakuwa tu ni kukutumia very good offers For example, very soon wasee wameregister for the Lemfi newsletter watakuwa wakipata reward points zile wanabaki wametumia kwa their airline tickets. So we ni samabani, una plan kukuja Kenya, hauneed hizo points, unajua, for your airline tickets. Make that airline trip very cheap ama much much cheaper. Baki umechangamka. So vile nimesema, changamka, ingia Lemfi. Kama hujai register for Lemfi, usisahau promo code ni EKONENE on your first transaction, ubaki umepata $20 cashback. Kama sivyo, register for newsletter. Every time you spend $50 una get some reward points. So unangoja nini jo? Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Wacha turudi kwa show.
And talking about life not being black and white, kulikuwa na hii story nilicheki, and this story actually looked fake, but it's actually a real story. Story ilikuwa ni Brazilian footballer Neymar has reportedly inherited £846 million from a billionaire who says he identifies with the player despite never meeting him. So kuna this billionaire ule aliamua kuacha fortune yake to Neymar, like £846 million. That's over $1 billion. Like, damn. Don't forget, Neymar is already rich. Yuko rich kabisa. But ubuda aliamua somehow that they identify na yeye, alafu akamwachia kakitu jo. So acha pia mi ni put out there jo, kona identify with my bullshit, just ni seti tu kwa wili. Bahati ya mwenzio silalia mlango wazi. But inakuonyeshaga vile life waga interesting, that msanii za kuwa somewhere, although inasemekana he's Brazilian, alafu hakuwa another thing about him is he didn't have kids, he was not married. I don't know if he has any immediate family, because kukiwa na immediate family, of course they'll try to fight it in court. But hey, hasa waga na hizi tabia za kuacha fortune to some random person. And yeah, I don't know, do I actually feel like that's the way to go about it? I feel like if I was umse, nikiangalia the fact that Brazil pia iko na hizi mafavelas and all these ghettos and all this blah blah blah, hata achia Neymar half and then just use half, even if you don't relate with these people, just do something. Najua, tell the government, I want to do this and then I want to relocate us wote into this part, alafu yeah, something, do something for people. But of course pesa ilikuwa ni yake, kabaki ameachia Neymar. And yeah, nakuonyeshaga jo, bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Alafu you never know, ukiwa out here you can end up touching someone's life and that person ends up akifeel ni kama yeah. And then talking of touching people's lives, siku hizi muchekaga sana ikikam to the fact that tulikam tukajiambia that the worst, worst, worst president, of course, ni Ruto, and during Uhuru everything was perfect. And with that in mind, what comes to mind is the term Githeri Media. Githeri Media ni kitu ilianzaga cause back in the elections za 2007, 2017, yes, 2017, yes, elections za 2017, kuna mse alienda kwa nini akikula githeri, alafu after kwenda githeri akikula githeri ikakuwa like, oh, this is how he believes in democracy, oh, he believes in democracy, he's such a nini nini. Umse alikuwa kwa news kila pahali, and then everyone was offering him jobs and what and what and what ended up happening with him, of course he ended up disappearing because it was bullshit. He didn't have any talent. He was just someone who was hungry and decided to eat akiwa kwa line, and then we turned him into a hero because I think we're always looking for heroes in everything. I think the fact that there are no actual heroes in this country, so the people who are supposed to be our heroes end up being thugs na vitu kama hizo. So kulikuwa na hii story ile, I don't know how true the story was, but wacha nicheki, like this was actually on KTN Home, so this is actually true. Yes, so ilikuwa on KTN Home, and what had been written, ilikuwa imeandikwa, "Githeri Man resurfaces, pleads with Kenyans to buy him first car, nisitembee na mguu." Then ikakuwa, "Martin Kamotho, better known to Kenyans as Githeri Man, has resurfaced after years away from the public eye, this time appealing for Kenyans to buy his first car. Speaking in an interview with commentator 254, Kamotho said the time had come for him to get behind the wheel. Mimi naweza taka mnisaidie, badala ya kwenda mguu, mtu husema, siku moja nitajirike kidogo, Nijifanye niko na kagari, he said. So yeah, Githeri Man ametokea na anadai ndae. So yeah man, get him his car, man. Najua he ate githeri while voting. So of course after Githeri Man anini abaki amepata whatever he got in 2022, kuna raya iliamua kuvaa towel ikatry kuwa the towel man, Taulo Man. So Taulo Man shida ni moja. First of all, it borders on sex crimes, 'cause hii towel umevaa, uko na nini ndani? What if towel ianguke hapo na kuna mtu amekuja na watoi wake kuvote, ameshikilia mtoi 'cause angeacha mtoi kwa hao, alafu mtoi aone sehemu nyeti zako? Sijui ikifala iko nini, but that never worked. Najua Githeri Man never worked. Of course after Githeri Man we had Ugali Man. Ugali Man worked for some time. He ended up getting a few endorsements and what, what, what. So who is left, man? Samaki Man and what? Githeri Man, Mukimo Man, I don't know. Whatever man, Ingoho man, I don't know, man. Like, Kenyans tunakuwa on some bullshit. And I think at some point we need to realize that we're always on some bullshit. We're always trying to do things that make no sense and make heroes out of people that are not supposed to be our heroes. Like msana fanya hivi, kuna time kumbuka kulikuwa na Nduru Man. Nduru Man alikuwa anaenda tu pale anasimama hapo anapiga nduru. Ooh, ooh. And then we treated that as talent. Who else did something? Kuna kuwa na hizi vitu wasee hufanyaga. And then people say, oh, look at how talented he is. I'll go as far as kusema hizi mafala naonaga a fully grown up man anaamka asubuhi anaenda anatengeneza, sijui kama hii ilikuwa AI ama haikuwa AI, but kuna fala nilicheck nikaa anatry kutengeneza ni ndege na mbao, alafu wase wako hapo wanaihype, wako like, oh, look at his talent, he needs to be. No, you're a freaking adult. Kama unaweza tumia mbao kutengeneza inaitwa nini, kutengeneza ndege, unaweza itumia kutengeneza viti ama unaweza itumia kufanya kitu ya maana. And with that opportunity, wacha nikwambie, kama umekuwa ukibambika hapa iko nini, unasema like, hey, hiyo green couch, iko kali kabisa. Unacheki ile mic, unashindwa hiyo mic imeshikiliwa na nini. Oh, cheki studio inakaa poa kabisa. Baki umecheck out Best Furnitures. Yes, Best Furnitures, man. They deliver, and not just deliver, but they deliver on time, man. They deliver super fast, quality ni mzuri kabisa. Muliteta juu ile ingine couch ingine bado iko made by Best Furnitures. So after checking mmeteta mko like hiyo couch iko nene, kabaki ame bring the green couch that looks really good. And yeah, if you love it, vile nimekuambia, baki umecheck out Best Furnitures. Yeah, check hapo vile nimekuwekea nini yao itogo nini, like their social media, alafu baki umewa support, man. They make some really nice stuff. Kuna time ingine muangalia gaia na amekalia hiyo kiti na feel jealous, man. Yes, you see, that's how you use your talent, man. So Best Furnitures, making you the best furniture in the 254. Saa hiyo you have some adult somewhere seated kifanya woodwork, something that's super irrelevant. Like whatever, man. Like you can, I don't know, man. Enda ubonge na Sonko mwambie ni aje, nataka kutengeneza ile simba ulitengeneza mbaya, mi naweza tengeneza simba better than hiyo. Do something, but don't create ndege ya mbao because hizi fly. Things don't work like that. But good morning, iko nini.